Matukio Live TV, habari.
Jamii na wananchi wengine wa Morogoro kuendelea kuvisapoti vituo hivi kwa sababu ya kazi kubwa mnayoifanya kuwalea watoto zetu, wadogo zetu na ndugu zetu. Mmejitoa, kazi hii ni ya kiroho na ina wito wa matumaini kwa kila binadamu. Kwa hiyo sisi kama MORUWASA leo tumekuja, tunawashukuru mmetupokea, lakini tunaahidi kwamba tutaendelea kuja na kuja na kushirikiana nanyi katika malezi haya, lakini tunaombea hasa zaidi nyinyi walezi muendelee kuwa na moyo huu, msichoke kuendelea kuifanya kazi hii ngumu.
Basi tunapofanya prosesi za kupata bima, tukienda kuomba bima, majibu ambayo tunayapata ni kwamba kwa sababu sisi ni taasisi, tunapaswa tuwakatie bima wote kwa pamoja, kama ni 100 tukawakatie kwa pamoja. Sasa sisi shida yetu tunayoipata ni kwamba sisi hatuna hela ya kuweza kuwakatia bima kubwa wote kwa pamoja. Tunategemea ufadhili wa watu wenye ukarimu, mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kuja akasema mimi nitawakatia watoto bima watatu au wanne au mmoja. Sasa tunapoenda hivyo tunapata ugumu kwamba tunaambiwa kwamba hatuwezi kumkatia mmoja mmoja, lazima tuwakatie wote kama taasisi. Matokeo yake hata yule aliyechangiwa na mfadhili apate bima anachelewa kuipata. Lakini basi kwa wakati mwingine tunatumia mtu binafsi sasa kumkatia kutoka kwenye familia kwamba akatiwe basi huyu mmoja ambaye katoea ufadhili. Anapopata bima yake, tunapompeleka hospitali sasa kwa ajili ya matibabu, wakiangalia hali yake wanatuambia kwamba huyu mtoto labda amemkatia bima kwa sababu umeona anauma. Sasa bima hii haijaiva mpaka ikae mwaka mmoja ime expire, halafu mkikata ya pili ndio mlete atibiwe. Watuunge mkono basi walau kwa kuruhusu hizo bima, hata ikikatiwa leo kesho iweze kufanya kazi.
Kuwasaidia au kuwapa mafunzo ya vitendo ilikuwa ni vijana wenye ulemavu wa akili kwa kipindi hicho, lakini kadri miaka ilivyozidi kwenda ikaonekana kuna watoto wana uhitaji mkubwa kuliko vijana, na pia mtoto ukimchukua ukampa mafunzo ni anaelimika zaidi kuliko ukimchukua kijana ambaye ashakulia makuzi sehemu nyingine.